Potwe TV, Open Mafia in the world.
Everybody with you say boy, my boy Zega Gangster Rapper MC on the screen play. Lakini siko peke yangu, niko na mwanangu Professor Pambe, tunalisongesha kama kawaida zetu. E bwana, tulikwambia vipindi vingi vinavyopatikana katika Potwe TV. Moja kati ya vipindi ambavyo tunaisongesha sasa hivi mpaka shughulini, niko na Professor Pambe katika mambo mawili matatu ya kuelekezana na kutaka kujua nani shughulini yupo katika studio leo, utajua mengi sana.
Mpaka shughuli.
Professor, leo tuna shughuli ya nani?
Yeah. Leo tuna shughuli ya Fatuma Bakari Haji wa Kichangachui.
Fatuma Bakari Haji wa Kichangachui, mama la mama.
Mama la mama, mama la nguvu. Waga akifanyaga shughuli yake waga si ya kizembe. Anaga kazi mbovu.
Jina anaitwa Fatuma Ali Musa, jina la umaarufu naitwa Fatuma Bakari Haji. Kwa nini naitwa Fatuma Bakari Haji? Ni ambaye ni baba mlezi na mimi alionichukua akanilea tangu na miaka 3.5. Nilipenda tu kukaa na ndugu yangu, alikuwa anakaa na mama, nikaenda kwa mama nikamuomba. Kaambia mama namuomba mie nikae naye, basi mama akanikubalia akanipa tangu yupo darasa la pili hadi sasa akamaliza form 4 na kaolewa akapata mume. Nashukuru, sikuwahi kuona mabaya yake, madogo madogo tu kwenye familia yapo, lakini mwenyewe nampenda kupita maelezo ambayo nikimwambia alikuwa ananisikia na ananithamini kama dada, kuna kitu kaniambia.
Na je, mpaka ulikweka usubutu kwenda kumchukua Nasra ili uweze kuishi naye, ulikuwa huja, maana umemchukua akiwa bado anasoma. Je, hukujua kwamba kutakuwa na gharama nyingi au ulikuwa unajiweza kiasi gani mpaka ukafikiria nimchukue ingawa anasoma, baadhi ya gharama za shule ilikuwa vipi katika changamoto hizo?
Sikuwaza gharama na wala sikufikiria kwamba nitamweza ndugu yangu au vipi, lakini tu nilijikomiti kusema huyu ndugu yangu, ninachopata kikubwa kidogo tutakula, anachopata nitampa, atavaa na atasoma. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu hadi hapa nilipofikia.
Potwe TV, Open Mafia in the world.
Binti Nasra amejitunza mpaka amefanya, ameonyesha heshima.
Ndio. Ndio, sawa sawa.
Mtoto katuheshimisha.
Sawa sawa kabisa.
Kwa sisi tunasema ametuheshimisha.
Ametuheshimisha.
Mifano ile ndio kupata sisi watoto wetu tunayofanya hivyo, au hatujaliwe wepesi watoto wetu waingie katika njia nzuri kama hivyo.
Njia iliyonyooka.
Kwa sababu inafikia hatua sio matatizo haya yako kwa watoto wa kiume tu na watoto wa kike.
Ndio.
Kama nilikwambia kwamba juzi nilikuwa kwenye shughuli, kabla shughuli haijafanyika, shughuli ya pale Korogwe Tanga, mtoto kaenda kunyanyua mguu kwenye utambulisho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtoto wa kike alivyoambiwa tu, bwana huyu unayemuona mbele yako ndio mume wako mtarajiwa, ndio yule unaongea naye kwenye simu, na huyu aliunganisha mama yako kwamba huyu kijana ni mtoto wa rafiki wa mama yako, wanafahamiana wazazi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Wazazi wanafahamiana. Kwa hiyo akaona kwa nini Abduli asije akamuoa.
Akawa hapa. Basi yule mtoto sijui ndo furaha, sijui ndo umapepe, manake mimi mwenyewe nilitia aibu.
Mm. Mm. Ndio.
Mtoto kaunyanyua mguu, si aliuchukuaje? Kwa sababu alisimama wima, lakini si aliuchukuaje chini?
Ndio.
Yaani kama mtu alichukua, yaani kama kachukua kishada, kishada sio ungejua.
Kauteka ule mguu.
Kaubebe hapa ta. Basi alimpigia akati ti ti akati ti ti ti.
Mbele za umati,
Utaona aibu wewe mgeni, wewe utaona aibu.
mbele ya umati ya baba mkwe, shangazi.
Mbele ya umati yuko shangazi, yuko mama, yuko mimi ndo nimekwenda pale, ndo nasema bwana umefika wakati, nimeambiwa bwana umefika wakati mzuri. Kabla sherehe ile haijafanyika hapa kuna lingine tunatengeneza.
Kuna lingine ndio tunalitengeneza.
Basi nakwambia niliona aibu mimi, nikawa sasa nikawa nazuga zuga tuna kigazeti pale. Lakini mtoto kuishia hapa. Alipomaliza sasa kaja kabinua, ona staili yao ile, si kashika kigogo, basi katingisha ili moja, ili moja linacheza, ili moja limegandishwa kama sumaka.
Astaghfirullah.
Watu wote sasa, kulikuwa kuna vijana hapa. Uruhusu akasema wanachunga ng'ombe, akasema kweli dunia ipo. Watazamaji ambao mtakaohudhuria kwenye sherehe hii Bi Fatuma, kwamba ushirikiano wenu ule wa mwanzo msikose, na wingi wenu na ujaji wenu ndio shughuli itakapofanyika.
Ya Bi Fatuma Haji. Ndio. Ndio shughuli itakapofanyika sasa.
Unajua mtu na watu wake, lakini unapokwenda kwa mwenzio basi jua wewe pia watakuja.
Ndio. Watakuja kwako sawa sawa kabisa.
Hakuna msiba unaojizika wenyewe, hakunaga, tunategemeana.
Tunakwenda kuzika na sisi tutarudi, tutakuja kuzika.
Tutazika. Kwa hiyo tuko pamoja nao. Potwe TV inaunga mkono na inawatakia heri, kila kitu kiende sawa, wepesi ule uliofanyika mambo yaende sawa.
Labda una la kuzungumza ambalo unafahamu kwamba sherehe ilivyoandaliwa, maanake wewe ndio ulikuwa unafahamu mengi zaidi pale, maana ulikuwa kama chawa hivi hang, sisi tunaita mido, tunaita mido, inapigwa pasi ile, wewe ulitumia nafasi ya Shua Boy, kwa pale Tanga ulikuwa kama Shua Boy,
Wananiita chawa, nilikuwa kama chawa siku ile, kimbelembele, mara kona mara kushoto mara kulia, mido. Nilicheza kama mido. Na ndio maana na Shua Boy umenipa kama Shua Boy, na mimi naitendea haki. Shua Boy si unamjua pale kati, na mimi naitendea haki.
Anayumba itende yake.
Kwanza begi bismillah limekuja kutoka Zanzibar.
Mashaallah.
Begi kutoka alafu haijaja si labda na mikuku mikuku, si kama mnatweka.
Zanzibar. Yeah.
Hapana. Chuma kimefly.
Dakika chache sana.
Mjini airport Mafia.
Mafia hiyo.
Chuma kimeshuka. Tunakwenda pale Mido, kina Mido. Tunafika mzee wa kuhang.
Mzee wa kuhang. Yeah.
Tunapokea begi, begi tunaweka ndani ya chuma, inakwenda kumsubiri bi harusi siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 2023 mjini kwa Tadei siku ya Ijumaa.
Ndani. Hiyo tarehe 4 sasa mwezi wa 8. Ijumaa hiyo.
Haikuishia hapo.
Kwa hiyo watu
Hakuishia hapo. Mpodoaji
aliyompodoa bi harusi huyo kama namuona.
aliyempodoa bi harusi kakwea chuma.
Acha bwana. From where?
Kwa nini kakwea chuma? From Dar es Salaam.
Yeah.
Kakwea chuma kwa sababu yupo yule ambaye
Connect.
kwenye ndoa, alomnani kwenye ndoa. Sawa.
Aliyompodoa kwenye ndoa
Alompodoa kwenye ndoa, lakini aliyempodoa kwenye ndoa mwalimu wake sasa
alikuwa Dar es Salaam
alikuwa Dar es Salaam, ndo kaingia kwa sababu ya Bi Nasra siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 2023 mjini kwa Tadei.
kwa ajili ya mambo hayo ya tarehe 4.
Unanielewa vizuri?
Hiyo wasisahau hiyo.
Hiyo wasije wakaisahau hiyo. Kwa hiyo familia ya Fatuma Bakari Haji inatoa shukrani.
Namshukuru wa kwanza shemeji yangu
Ndio.
kwa kunisimamia mambo yangu ya mwanangu.
Ndugu nani huyu shemeji yako?
Shemeji yangu aliyomuoa dada yangu Bakari Haji.
Ndio. Bakari Haji.
Shemeji yangu Bakari Haji ni mume wa dada yangu Rukia binti Abeman Kaisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninashukuru sana. Na ninashukuru jambo lilivyoanza jana mpaka kufikia leo tumemaliza salama salimini.
Ndio.
Wametupokea majirani.
Ndio.
Nashukuru mwanangu anakaa na majirani zake vizuri.
Sawa sawa.
Wametukimbilia sana. Tumefanya shughuli pamoja kwa amani na upendo. Akiwepo kaka yangu Nasoro ikiwa mfanyakazi wa dokta wa hospitali.
Ndio. Ndio, sawa.
Mashehe wakubwa wetu wa msikitini nao wametusimamia katika hoja ya ndoa ya leo.
Inatoa shukurani kubwa kwa wale watu ambao waliowahi siku ya ndoa, lakini vile vile wanawakaribisha tena.
Mpaka
Wanawakaribisha tena katika siku ya shughuli ya tunzo atakayokuwa anatunzwa mtoto wao hiyo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2023 siku ya Ijumaa mjini kwa Tadei.
hiyo tarehe 4 mwezi wa 8 kwa Tadei.
Kutawaka kweli kweli, kuanzia saa 2 kumewaka.
Sawa sawa.
Wanakuambia wenyewe ukichelewa umekosa siti. Saa 2 ukichelewa
Na kwa mipango alivyojipanga unavyoona si balaa hilo.
balaa kubwa.
Ila sasa mimi niungane na watu wachache wanatoa shukrani kwa watu walioshirikiana nao.
Ndio.
Mimi niwape sifa hiyo.
Ndio, sawa sawa.
Wamefanya jambo kubwa sana.
Sawa sawa kabisa.
Mwanzo wa shughuli mpaka mwisho wa shughuli, kuwashukuru watu waliokuja na wakaungana nao na bado kuwaomba.
Hilo hata mimi nimependa. Hata mimi nimependa.
Jambo kubwa sana hilo.
Hata mimi nimependa kwa kweli.
Nimeona amemtaja bwana Dr.
Dr. nani? Mzee Nasoro.
Nasoro,
Nasoro wa dokta wa wilaya yule bwana.
Dr. wilaya.
Upande wa maabara, alikuwa yuko maabara yule bwana.
Wamemshukuru sana na ametoa nguvu nyingi sana, ametoa mchango mkubwa sana.
Na nikupe tu siri, tulikuwepo pale Poto TV. Kipindi ule mvua, kuna muda mvua ilikuwa inanyesha. Unajua hali zetu za hali ya hewa za, lakini yule mzee hakujali mvua.
Yeah. Alisimama imara
Unanielewa sawa sawa? Yuko katikati kwa sababu ndio ulikuwa muda mzee Rodi Tumbo na familia yake sasa wanakuja.
Wanaingia
Unanielewa vizuri? Manake waoaji ndio wamefika.
na neema inaendelea.
Na neema ikawa inashuka. Lakini yule bwana kwa ujasiri aliyokuwa nao, yeye hakutaka kuonyesha kwamba mvua si lolote si chochote mbele ya wageni. Amesimama na akawa anawakaribisha na anawaonyesha maeneo ya kukaa japo mvua Poto TV tulipiga kamera yetu kwa baba harusi, tulimuona baba harusi kwa sababu ndo baba harusi na siku ile yeye ndo mlengwa, alibaki kwenye gari yake.
Wakarimu inaendelea.
Hakuteremka.
Hakuteremka kwa muda ule kwa sababu mvua ilikuwa nyingi sana.
Ndio.
Unanielewa vizuri? Lakini mzee Nasoro hakutoka katika uwanja wa maana ndio alikuwa na maiki.
Sawa sawa.
Hakutoka kabisa. Anawakaribisha, jamani kaeni huku, wengine anawaonyesha huku, wengine anawaonyesha huku, wengine wameingia ndani. Sebule ndogo walijaa, watu walikuwa wengi. Sebule ndogo wamejaa. Kwa hiyo kwa hilo tu, kwa kutoa shukrani, hata mimi nimependa kwa sababu watu walipambana.
Ilikuwa jambo kubwa sana.
Watu walionyesha, walitoa moyo kufika
Wamepambana na kuwakumbuka watu waliofanya jambo wameshirikiana ni safi sana.
na jambo kadhaa. Na shukrani zao walitoa zikafika mpaka kwa watu wa misikiti. Watu wa misikiti walitoa maturubai, walitoa vikombe vya chai.
Maturubai, Sahani,
Ile familia nilikwambia si haba, tulikunywa chai ya maziwa na nyama.
mashallah, mambo yalikwenda sawa.
Sawa sawa. Nyama unaacha wewe, kwa kifupi nikueleze.
Nyama sio zile za kukatiana
Wewe ulikuwa Tanga bwana, baki Tanga eh. Watu tulikula nyama. Nyama sio za kukatiana kwamba shika huko shika huku.
bwana
Unajua nyama zile.
Kweli au bwana Juma chukua hizo mbili.
Ushakutana nazo hizo? Juma. Hapana, watu walikula, waliondoka wameshiba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana nasema kabisa nahisi kitakachotokea siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 2023, sijui kitatokea nini.
Itakuwa babu kubwa, itakuwa zaidi. Waambie watu sasa, waambie watazamaji kwamba wasikose.
Watazamaji, mimi ninachowaambia tu wasikose mjini kwa Tadei kuanzia saa 2 kufa mchezo, viti vimejaa.
Sawa. Na nafasi huenda ukakosa hata kusimama kwa kuweka mguu.
Ukakosa hata nafasi ya kusimama kwa sababu shughuli pambe, shughuli imetangazwa na Potwe TV.
Na Poto TV watakuwepo.
Na Potwe TV wenyewe watakuwepo.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Lakini tumshukuru Fatuma Haji kwa kuweza kumtunza binti.
Binti mpaka anafikia kuolewa ni jambo kubwa sana, kubwa sana, na kumshukuru Allah, maana Mwenyezi Mungu anasema atawaongoa wale waliowachagua.
Sawa sawa. Mpaka amefikia kuolewa, tumshukuru sana. Wale ambao waliwachagua.
Maana kamweka sawa mtu na kufanya mpaka likafikia tu. Unajua kuna watu inafikia hatua siku ya kuolewa mtoto anakimbia.
Ndio sasa.
Sasa hiyo mitihani mpaka anaolewa.
Na yeye anakimbia namna gani?
Basi tu inakuwa mitihani tu, huenda na mtu wangu kishamzoea DJ.
Au ndo na mtu wangu mimi tushakutana.
Sasa anaye kibaya zaidi labda ije ndo aliyokuwa ameleta mziki ndo mtu wake sasa.
Ndio mtu wake sasa.
Ndo utasikia sasa. Nenda nikamwambia msimamo wangu uko pale pale, simu wangu oishi. Uso kama kikopo. Maana unajua akifanya mtu swala hili mimi ujue
Anasema msimamo wangu
msimamo wangu uko pale pale, nakwambia ukitizama kope unaweza kusema fagio la uwanja limeisha.
nyingine iko huku.
Mpaka unakwambia midole ya nyani nyani. Hatari sana.
Hizi changamoto kang'ang'ania jambo lisilokuwa na msingi, Watu wameshafika.
Changamoto zipo. We alina msingi, alimsaidii chochote.
Na ilikuwaje mpaka kwa mfano, kwa sababu naona kuna kwa haraka haraka historia yako kwamba watu walishafika shughulini na
Watu wameshapiga na yani kwamba swala kwamba ni muda wa kupiga
wakushikana mkono tu mambo yaende.
Sasa yeye ndo nitie Mwanaidi. Watu jamani, shoga yake Mwanaidi ndio msiri wake huyo.
Ndio msiri wake. Shoga yake huyo.
Sasa Mwanaidi, maana hiyo shughuli mimi nilikuwa MC.
Shoga kaitwa.
Shoga kaitwa. Mimi tena ndo nimuulize bwana. Taratibu kama hivyo jamani, mtulie, mambo yanaenda sawa huko.
Sawa sawa.
Maana hapa tutaki kelele, mambo yaende sawa.
Yaende sawa.
Wakina mama jamani, mtulie huku ndani. Basi bwana, kabla ndo nasikia namnong'oneza, mwambie msimamo wangu uko pale pale.
Sasa anaambia mwambie nani yani?
DJ huyo aambiwe. Si alikuwa anaishi na DJ. Kwa hiyo sasa namfahamisha DJ.
Kwa hiyo kumbe ana huyu nani Mwanaidi ndo nani ndo njiwa tunaita.
Huyu Mwanaidi yeye ni kama connector. Connector njiwa.
Njiwa anatoka kupeleka salamu akamwambia DJ.
Anapeleka salamu kama mbie DJ, msimamo wangu uko pale pale, naona kama kanuna. Wewe uko ndani unamuonaje mtu kanuna? Unamuonaje ndani wewe uko ndani na kishungi chako?
Kashapinga harusi hiyo, aolewi hiyo.
Keshapinga, msimamo wake ndo nitachukua tu kitanda na nani na kabati.
Ndoa hata.
Yeye tutafute sehemu kama tukae nani Chunguruma, tukae Kilongwe.
Potwe TV, Open Mafia in the world.
Kwa hiyo tunashukuru shughuli zetu zimepita salama salimi.
Ndio.
Kwa hiyo tunatoa shukrani pamoja na Move Kamera, tunatoa shukrani tangu jana kupo pamoja na sisi.
Ndio.
Tunaomba tena ushirikiano kama tulivyoanza jana mpaka leo.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka ikifikia tarehe hiyo tarehe 4, kwa hiyo nataka ushirikiano uwe kama wa jana jana na leo.
Kama ulivyofanyika jana. Ndio.
Umeandaa nini ikiwa kama dada, zawadi gani unahisi ambayo wewe umeandaa kwa mdogo wako unahisi itakuwa tofauti na mwingine wa aina yoyote?
Potwe TV, Open Mafia in the world.